Saa 8:30 Waziri wa Fedha Ukur Yatani aliondoka kwenye ofisi za Hazina Kuu ya Kenya akiwa amebeba mkoba huu, tayari kusoma bajeti yake ya kwanza baada ya kuteuliwa kwa waziri wa fedha mwaka uliopita. Waziri huyu wa fedha wa pili chini ya madaraka ya serikali ya Jubilee, kwa ujasiri akitabasamu huku akiwa amebeba mkoba huu kwa makini ambao unatumika na mawaziri wa fedha kubebea ripoti za bajeti, alionyesha imani kwa bajeti aliyoiandaa. Akiwa amevalia suti nadhifu kwa mwendo wa utaratibu, alitembea kwa kusita na kuwapa wapiga picha nafasi nzuri za kupata picha nzuri. Viongozi wanaothamini picha walitumia fursa hii kupata picha za kipekee na waziri huyu wa fedha. Kisha moja kwa moja hadi kwenye gari hili lililokuwa likimsubiri na kumsafirisha hadi makao ya bunge, huku wananchi wakitazama msafara huo wakitumai bajeti hiyo huenda ikabadili maisha yao.
3 p.m. will be called upon.
Kinyume na mbwembwe zilizokuwa zikishuhudiwa siku za awali, ni wabunge wachache tu ndio waliohudhuria kikao hiki cha bajeti. Ikawa zamu ya spika kumkaribisha waziri wa fedha bungeni. Dakika chache baada ya saa 9 alasiri, mgao wa bajeti wa mwaka 2020/2021 ukaanza kusomwa.
For hiring at least 10,000 teachers in terms under the Economic Stimulus Program. To improve health conditions and support education achievement of our school-going children, I have set aside Kenya shilling 1.8 billion for the school feeding program. Mr. Speaker, other proposed allocations to the education sector includes Kenya shilling 6.3 billion for the construction and equipping of technical institutions and vocational training centers.
Baada ya lisali moja na nusu, shughuli nzima iliyokuwa imetarajiwa kwa hamu na gamu na Wakenya wengi ikakamilika. Macho yote sasa yanasalia katika hazina ya taifa kuona iwapo bajeti hiyo itaweza kutimiza ahadi kuu za serikali ya Jubilee. Beldeen Waliaula, KTN News.